Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comments za watu zinazidi kuwa nyingi. Baada ya Diamond kuonekana, sasa hivi ni zamu ya Dylan kuwa mjengoni. Kama huyu hapa anasema kwamba da, maskini Mwijaku, sasa sijui itakuwaje.
Yeah, Mwijaku.
Watu wameanza kumlenga Mwijaku.
Mwijaku unajua muongeaji.
So anasemaga kwamba aisha move on yule.
Ana focus kwenye maisha yake, anaangalia kwamba mimi nifanye nini cha maendeleo yangu. Sio mambo kama ya ajabu ajabu hayo. Tanasha ni mwanamke ambaye sasa ndio ukaja kaona Hamisa, bwana Tanasha alichokuwa anaonekana anacheza pale muziki. Sasa ukamwona Hamisa anatoka kuoga, akajifunga taulo.
Unaweza kuchanganyikiwa Mwijaku.
Mwijaku anachanganyikiwa. Mwijaku ukimuuliza sema mimi ni mwanamke, hata kama ni dada yako, hata kama nani yako, kaa naye makini sana.
Usicheze na akili ya mwanamke.
Tunaishi nao, kaa naye makini sana. So kumtetea sasa hivi kwa wakati bado ndio kusema kwamba unatukana mambo hujavuka mto. Mamba gani nyie, afu unatakiwa uvuke ule mto. Zinatembea na wewe. Sasa Hamisa Mwijaku alichokiongea labda alisi Hamisa hataenda hatampeleka mtoto. Lakini japokuwa hajaonekana, lakini mimi naamini anaweza kawa yupo.
Maana hapo unajua point ya Mwijaku itakuja kwa nini? Hawezi kwenda pale. Diamond
Asipoonekana.
atakuwa na mtoto wake tu, lakini Hamisa hawezi kwenda pale.
Asipoonekana Hamisa. Tena atafurahi sana. Tena atazitafuta interview mwenyewe. Sio kwa wamtafute, yeye mwenyewe atatafuta waongee kuhusiana na Hamisa. Kwamba Hamisa singe nimwambia hapo, nimpigie simu. Kwanza nilimwambia kwa nini usimpeleke tu mtoto mwenyewe, usimpeleke mtoto? Akasema hapana, siwezi kumpeleka mtoto. Yaani itakuwa je babake? Alimfuata mtoto yeye mwenyewe Diamond. Kwa atapata point ya kuongelea na Mwijaku anavyoongea.
Acha. Huyu hapa mwingine akasema kwamba haya bwana, tumeona kwa sasa kwamba umekuwa hadi raha yani. But utashangaa bibi yake anamvimbia, utafikiri analo kwamba utafikiri analo kwamba analolijua. Dunia ina mambo hii.
Analo analolijua.
Kwamba utafikiri analo analolijua.
Analolijua.
Umeingia sawa kwamba kaja peke yake vipi? Mbona anasema kwamba tena si tulikubali kwamba kaja peke yake vipi? Si tulikubaliana kila mtu aje na mama yake. Imekuwaje? Imekuwaje huyu?
Mbona kuja peke yake?
Ya, sawa kwamba yupo na mama yake jamani. Kwa sababu kwamba we leo mstoe nyimbo mpya haita trendi. Mama mwenye trendi zake yupo mjengoni.
Da, pamoto.
Umiga kwamba wanga wote kimya. Wanajifanya waoni hivi posti.
Wanapita kushoto.
Kwamba wanga wote kimya. Maana huyo anamaanisha nini?
Kimya.
Mashabiki wa Zari eti?
Mashabiki wa Zari wanaumia.
Yeah?
Mimi na mimi wanajisikia vibaya.
Kweli?
Unajua walimcheka sana wakasema kwamba Tanasha yeye kaleta mtoto lakini Hamisa hajapewa hata upenyo wa kuleta mtoto. Kwa hiyo maana yake Hamisa kalukwa. Baadaye Diamond alipoelezea kidogo ndo kidogo wakapasema kumbe naye alikuwa anafikiriwa kuletwa kwenye mjengo.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba tunataka kumuona mamake pale Element.
Hawataki mambo mengine.
Tunataka kumuona Hamisa pale Element.
Mapema sana. Tunataka tu
Lakini Hamisa yuko na boyfriend, yuko na mume ambaye anataka kumuoa.
ana mshikaji wake. Ana mchumba.
Corona imeingilia katikati.
Kwa maana yake ana mtu wake.
Au na yeye mwanaume huyo visingizio vingi.
Huenda hata mwanaume naye mambo mengi, pesa labda imechenga.
Au hana hela hata. Au bado au ameona mimi Hamisa sitamuweza. Kaamua kusingizia corona hii
Kwa gharama hizi. Sasa unajua mimi nataka nialike watu kutoka China. Sasa Wachina watakujaje huku na hii COVID hii sasa itakuwaje sasa? Kwa tutange utaratibu mwingine. Kwa Hamisa au Hamisa naye anatufunga kamba. Unajua pia inawezekana, unajua wanawake bana.
Hana hata mtu. Kwa Mobetto Kid sikuwa na ile kajinunulia mwenyewe.
Yeye mwenyewe tu afuna. Unajua ile nani nilimuona nani Mange Kimambi kwamba wale ambao watajinunulia zawadi za ile siku ya wapenda nao na kuanza kuposti na kusema thanks baby tujuane mapema. Yaani ananunua zawadi ya maua, mani viatu.
Kumbe wanawake wanajiproud sana wakinunuliwa, Mwanaume.
Yeah. Sana. Kwa kuna maana yake wana tabia hizo, wanajinunulia maua, nguo, afu sema asante sana mpenzi wangu nakupenda sana, afu anaposti vile vitu. Thank you my love, nakupenda sana, wewe ndio kila kitu kwangu. Kumbe yeye mwenyewe kajinunulia. Wale ambao unaangalia zile status kama zile posti unasema ah, anapenda watu wamenunuliwa. Kumbe kajinunulia yeye mwenyewe afu anaamua kuandika caption.
Kwa hiyo ndo akina
Ndo hii ninashangaa, ndo mambo editing haya.
Ndo mambo ya kuedit, mtu
Anaedit mtu mwingine kumbe anahangaika huku. Ana jamani mimi yani hata kumbe hata kununuliwa sijanunuliwa. Kumbe yule amejinunulia.
kajinunulia kila kitu.
Mwingine anasema sasa una huyu hata tumbo hana. Kumbe ana tumbo kama mimba.
Tumbo la hatari, yani tumbo limemwagikia kama mfuko wa karanga, yani hatari. Eh? Oh, ndugu yangu ni moto sana hawa. Hawa wanawake hawa. Kwa hiyo unakuta Hamisa pia alikuwa anatufunga kamba, yani kweli mimi sina boyfriend, sina bwana. Ngoja tuniandike hivi, yani kana mimi na mtu.
Na bwana.
Kumbe hana. Mbona mnasema tupo single, sisi wanaume tutakuwa tunaogopa, kumbe tunahitaji kuoa.
Kumbe hamna watu.
Hamna hata watu. Watuambie mapema sana, sisi tujue tunafanyeje, tunasaidianaje kwenye hili swala.
Tunasaidianaje kwenye hili swala?
Kwa hiyo nilikuwa makini sana, wanawake wanatupiga fix wengine.
Huyu mwingine akasema kwamba mama, nahisi tumbo linakata kwa furaha. Be in the house.
Wamefurahi sana.
Acha. Kwa sasa kwamba itanifaa nini kupata kila kitu na kupoteza nafsi yangu?
Ndio nini tena mbona unapata kile kitu afu unapoteza nafsi yake.
Ana kutishana. Vipi sasa? Kwa sababu kwamba yule bibi mwenye roho mbaya leo atavunja vyombo.
Nini tena?
Final say.
Nani za Mama Dangote au Zari?
Sijui hapa ni nani.
Zari au Mama Dangote?
Maana tunatoka sijui bibi, maana sijui nini.
Sijajua sasa hapo itakuwaje.
Wewe unahisi nani?
Atakayevunja vyombo tunajua kwamba ndo ana roho mbaya. Tuwasubiri atakayevunja vyombo yeyote.
Wewe unahisi ni nani?
Atakayevunja vyombo ndo utajua kwamba kumbe huyu hapa ndo ana roho mbaya.
Wewe kama wewe unahisi nani?
Sijajua nani.
Wewe sema, wewe mtaje.
Sijajua.
Mimi sina kuona hapo, unaona kabisa una jina. Taja nani?
Nani sasa sijaelewa. Atakayevunja vyombo ndo utajua kama ana roho mbaya.
Naona kama unataja taratibu alafu mimi nakusikiliza. Unaweza Zari.
Labda ni Wema.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba ushauri wa bure tu, piga mamake mimba nyingine, kambegu kake kako fresh mno.
Katoto ni kazuri. Ndikameweka kako fresh.
Kwamba ushauri wa bure, piga mimba nyingine, naona mbegu yake iko vizuri.
Mambo yako vizuri.
Sasa kwamba sasa imekushinda, kwamba sasa siasa imekushinda, unaanza kumshobokea Mondi kokorochi kabisa. Huyu mwingine akasema kwamba hapo kwamba bro, hapo ni 100%. Kwa sababu kwamba we kweli ni diwani bora. Kwa sababu kwamba we na kuhusu nini? Huyu mwingine akasema kwamba mimi nikikua nataka kuwa kama Brother Simba ise.
Maisha ano Nani anasema Mami, kama huna pesa, mwanaume kama huna pesa usiyafanye haya.
Piga mimba watu tofauti tofauti.
Ya anayofanya Diamond, wanawake wake kupishana airport. Usiyafanye kama huna pesa, usiyafanye, utaibika.
Sasa kwamba kumekucha. Haya, wale mliosema mbona haolewi, hebu tujuane hapa kwa kulike. Kwa maana yake tayari kaolewa.
Watu wanakuja nyumbani tu wanahisi wameolewa jamani.
Jamani.
Watu wana mambo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.